Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila ya watu wa peponi, tumeashiria katika silsila iliyopita kwa sheitani ana hatua nyingi ambazo kwamba anatumia katika kumpoteza mwanadamu. Katika hatua ambazo kwamba anazozitumia sheitani kuhakikisha kuwa mwanadamu huyu hatakuwa katika watu wa peponi ni ile ambayo kwamba ameiashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim aliposema, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, sheitani anawaahidi ufukara, sheitani anawahofisha ufukara. Hii ni moja katika silaha kubwa ambazo kwamba anazitumia sheitani katika kumpoteza mwanadamu. Anamhofisha ufukara, anamfanya afanye chochote kile kibaya kwa sababu anaogopa mwanadamu kama huyu, mimi nitakuwa na mustakbali upi? Watoto wangu nitakuja kuwalisha nini ama niwasomeshe kipi? Zikishaanza kuja fikra kama hizo na mawazo kama hayo ambayo kwamba ni khawatir za kisheitani zinakuja katika kifua, na mwanadamu hujiwa na khawatir 70,000 kwa siku moja ndani ya masaa 24. Naam, nyingine ni nzuri kutoka kwa malaika na zingine ni mbaya kutoka kwa sheitani, lakini zinamjia fikra kama hizi. Hivi utakula nini? Utawalisha nini ahli zako? Watoto wako utawasomesha vipi? Kwa hivyo anakuhofisha ufukara, anakuogopesha ufukara. Kinachofuatia moja kwa moja ni nini? Wayamurukum bilfahsha, anawaamrisha maovu. Kwa hivyo ukishakuwa na hofu ya ufukara, utafanya kila sampuli ya ovu. Utaiba kwa sababu unaogopa utakosa chakula, utapora, utakula riba, utakwenda kucheza kamari, ubeti. Kwa sababu ya nini? Unahofia ufukara. Ama ushindwa kutoa, ujipambe na sifa ya ubakhili kwa sababu unaona nikitoa kitapunguka, nitafukarika mimi, nitakosa. Hii ndio falsafa anayoitumia sheitani katika kuhakikisha mimi na wewe tutakosa kuwa katika watu wa peponi. Ama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, pepo ya pepo kama tulivyoashiria katika vipindi vilivyopita, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia mal faqru akhsha alaikum, mimi siwaogopei ufukara mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatubainishia wazi kuwa yeye hatuogopei ufukara. Sasa wakushikwa ni nani? Wakufuatwa ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye kwamba hatuogopei ufukara, ama ni sheitani ambaye kwamba anatuogopea huu ufukara? Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, moja katika hatua kubwa anazozishika sheitani katika kuhakikisha ametupoteza, katika kuhakikisha kuwa ametutia katika moto wa Jahannam badala ya kuwa katika watu wa peponi, ni kutuhofisha sisi ufukara, tukawa tutafanya kila ambacho kwamba hakimridhishi, ikawa kula kwetu kutokamana na haramu, na ukishakula kutokamana na haramu, mwili wako unastahiki zaidi kuingizwa katika moto kuliko kupelekwa katika pepo. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ametuambia katika hadithi yake, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama iliyokuwa kutokamana na haramu, nyama kama hiyo ni aula kupelekwa katika moto. Kuchomwa na kupelekwa katika jahannam ni aula kuliko kuingizwa katika janna. Kwa hivyo tukitaka kuwa katika watu wa peponi, tuhakikishe kuwa kula kwetu ni kwa halali, tunakula kilichokuwa kizuri, halalan tayyiba, kama alivyotuhusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan Asema, enyi watu, kuleni viliomo katika ardhi ambavyo kwamba ni halali na vizuri. Na angalia moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuhusia kula vya halali na vizuri, moja kwa moja akatuhofisha kutokamana na hatua za shaitani, wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala musifuate. Akatutahadharisha Mwenyezi Mungu, wala musifuate hatua za shaitani, kwa sababu hatua za shaitani zitakupeleka kula kilichokuwa si cha halali, kitakupeleka kula ambacho kwamba si kizuri, kisha mwisho wake utakuwa ni katika watu wa motoni badala ya kuwa katika watu wa peponi. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.